Samaki, ninaitwa Mr. Makemba. Mimi ni mtaalamu wa samaki. Tunatoa huduma mbalimbali kuanzia elimu na ushauri, ujenzi wa bwawa za samaki, uzalishaji na uuzaji wa mbegu ya samaki. Lakini pia mimi ni mwandishi wa vitabu na majarida kama mnavyoona yanayohusu ufugaji wa samaki. Hii ni jarida ambayo ninaandaa inaitwa Mapinduzi ya Bahari. Imeelezea elimu kwa ujumla namna ya kufuga samaki na mambo mengine mbalimbali. Sasa katika uzalishaji wa vifaranga wa samaki, kwa mtu ambaye huwa anahitaji, huwa tunaweza tukamsafisha mpaka site, tukaja kumpangia na kumpa elimu zaidi. Sasa leo hii nimefika maeneo ya Morogoro, nadhani mwenyeji wangu atajitambulisha ni Morogoro sehemu gani. Nimemletea vifaranga samaki na tumepanda kwenye bwawa kama hili. Hii ni bwawa la kujengea ambalo sasa bwawa hili linaweza kubeba samaki mpaka 1500, samaki aina sato. Na uzuri wa hapa ni kwamba maji yanaingia, kama unavyoona pale kuna chanzo cha maji kinaingia, ametega huko mlimani yanaingia, alafu huku yanatoka. Kwa unakuta maji yanabadilishwa muda wote, yanaingia na kutoka. Kwa hiyo kiufupi sina mengi sana, nataka tu ni mhoji mkulima mwalimu matatu, je, anaonaje ufugaji wa samaki? Ndio boss, karibu sana, jitambulishe, unaitwa nani? Unafuga samaki sehemu gani hapa Morogoro? Na je, unaonaje ufugaji wa samaki? Ni kitu ambacho kinalipa? Juu ya soko likoje? Na ni changamoto gani unaweza kukutana nazo kwenye ufugaji wa samaki na nini unashauri ili sasa kuweza kuboresha hizo huduma za ufugaji wa samaki? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Ramadhani, mkazi wa Morogoro mjini, kata ya Magadu, kitongoji cha Mzingwi.
Naam. Sawa sawa.
Samaki kwa ujumla bwana wanalipa.
Wanalipa kivipi?
Wanalipa kwa sababu kama unawafuga vizuri unapata hela na unapata kitoweo.
Naam. Unapata hela. Sawa sawa.
Yaani kwenye swala la mboga haipo, yaani swala la shida ya mboga kwa samaki haipo kabisa kabisa.
Haipo kabisa. Na vipi kwenye soko?
Soko kwa ujumla, mimi kama mimi niseme la ukweli, kwa hapa Fokoland soko la kutosha.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Hata sasa hivi nikiamua kuvua, kuna watu wanachukua kilo 10, kilo 20 na wanakuja shambani na pikipiki.
Na kwa unauzia hapo shambani? Na kilo unauza shilingi ngapi?
Kilo nauza shilingi 8,000.
8,000 kwa kilo.
Ndio nimeuza kilo 8,000 kwa sababu hali zetu huku tunajijua sisi ni wa hali ya chini.
Ah, okay. Sawa sawa.
Sasa ukisema uuze 9,000 10,000 utapoteza wateja.
Ah, okay. Haina shida. Na hawa samaki wako unafuga kwa miezi mingapi mpaka unakuja kuwauza?
Hawa samaki kabisa, ukitaka ufuge kibiashara kama hivyo ulivyofanya leo kuniletea mbegu bora kabisa, nitawafuga kwa miezi 6.
Naam, naam. Kwa miezi 6.
Lakini hawa ninao wauza ili wateja wangu wawafuate zaidi, nafuga miezi 7, 8 mpaka 9.
Sawa sawa.
Napata samaki moja na nusu kwa kilo moja.
Kwa kilo moja.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa wengi wanasemaga kwamba samaki wa kufugwa sio watamu. Wanasema wale samaki wa ziwani ndio watamu zaidi. Je, wewe ukiwa kama mfugaji na tayari ushafuga samaki, ushauza, ushawahi kuwavua na kwenda kuwapika na kuwala, umeonaje ladha zake?
Yaani mimi mwenyewe samaki nawapenda na watamu kuliko samaki wa ziwani.
Naam. Naam. Kweli?
Na hata nikikutajia mmoja mmoja wanunuzi wangu watakwambia bwana una samaki watamu.
Sawa sawa.
Kwenye samaki bwana hawa ni watamu kuliko wa ziwani.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Sasa kiufupi bwana, wanasema hakuna kitu ambacho hakikosi changamoto. Hata ufanye biashara aina gani, lazima utaona changamoto.
Ndio.
Kwa mfano unafanya biashara ya mabasi utakuta unapata ajali na kadhalika. Je, kwenye ufugaji wa samaki ikiwa ni mradi mzuri kabisa ya watu kuwekeza, umekutana na changamoto gani?
Changamoto zipo za hapa na pale. Kwanza nina changamoto ya ndege ambaye anakula samaki, lakini namdhibiti.
Changamoto ya ndege. Sawa sawa. Unamdhibiti vipi?
Namdhibiti kwa kumtega kama nilivyotega zile nyavu, na nina manati hapa kama unavyoiona hii manati kwa ajili ya kuwinda.
Sawa sawa. Kumwindia. Hongera sana.
Nina mawe hapa, haya hapa kwa ajili ya ndege huyo huyo.
Hongera. Upo vizuri sana.
Asante sana. Kenge sasa, sijui kama watu kenge wanamtambua.
Ya, okay, sawa sawa.
Kenge alivyo kama mamba hivi, naye napambana naye.
Kama mama. Sawa sawa. Unapambana naye vipi?
Huyu kenge naye namvizia. Yeye kenge anatoka wakati wa jua.
Na wakati wa jua.
Kwa hiyo akija bwawani natumia manati.
Manati.
Na natumia na wananchi.
Sawa sawa.
Ukiua kenge hapa maeneo yangu na kulipa shilingi 5,000.
Sawa. Sasa ukiachana hizo changamoto za maadui wa samaki, nadhani ndege, kenge na kadhalika. Je, kwenye kuwafuga wenyewe samaki ni changamoto gani ambazo umekutana nazo? Labda ukuaji mbovu, labda chakula, labda hebu tuelezee hapo, au kuna je kwenye issue ya mtaji na nini na kadhalika.
Kwanza nianze kwenye chakula.
Kwenye chakula.
Chakula lazima uwe na mtaji.
Uwe na mtaji. Sawa sawa.
Ukiwa na mtaji chakula kinapatikana. Japo miezi ya nyuma hapo katikati chakula kilikuwa shida kidogo.
Lakini saizi kinapatikana vizuri.
Sasa hivi chakula kinapatikana vizuri. Na vifaranga nao pia nimeona kwa kupitia wewe bwana.
Naam, naam.
Jina sikutambua kwa tunawasiliana tu kwa simu.
Sawa sawa.
Nina imani utafuga samaki Kwa biashara zaidi, na unatoa huduma ambayo kweli kabisa nimeikubali.
Kwa biashara zaidi. Umekubali.
Kama tumeweza kuwasiliana kwa simu, ukatoka Dar es Salaam ukafika Morogoro, na hivi ninavyozungumza sijakulipa hata senti 5, lakini najua natakiwa nilipe shilingi ngapi.
Naam. Na nimefika Morogoro. Naam. Ni sahihi. Ni sahihi.
Tutafuga samaki vizuri sana kupitia wewe
Aisee, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Labda wadau ambao mnataka kufuga samaki, kama mnavyoona haya ni mahojiano ya mtaalamu wa samaki Mr. Makemba na mkulima wa samaki maeneo ya Falkland, maeneo ya Morogoro.
Bwana Ramadhani.
Kama mnavyoona, nikikutembelea nitakupa ushauri, tutashauriana, yani tunashauriana kwamba tufanye nini ili siku kwa siku ufuge samaki kibiashara. Lakini sikuachi bure, hili jarida bwana mimi nakuachia.
Bure.
Nitakuachia bure.
Asante sana.
Niweze kukuwezesha ufuge samaki hawa na siku kwa siku basi tuweze kupata matokeo ambayo yanayotakiwa.
Aisee, nashukuru sana. Hii ni huduma nzuri.
Hii na jarida ambalo linaitwa Mapinduzi ya Bahari. Kwa nini Mapinduzi ya Bahari? Kwa sababu tunataka wadau waanze kufuga samaki majumbani kwa ajili ya kukidhi soko la samaki kwenye jamii zetu, kwa sababu samaki ni kitoweo, samaki ni pesa pia. Karibuni sana.
Asante.
Kwa hiyo nakushukuru, naamini wadau wameona na watajifunza pia na watahamasika kufuga samaki.
Asante sana. Makemba, upo vizuri.
Basi mimi nakushukuru sana.
Utaisaidia hii nchi.